Niambie shoga yangu.
We.
Yaani kwanza umeniwahi, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikupigie nikupe umbea. Yaani nakwambia. Si yule mwanamke. Jana situkute nakwambia ugomvi, nakwambia varangati huku na huku kuna huku. Mwanaume kashindwa cha kufanya, maamuzi amemshinda akaondoka. Unamjua mwanamke mwenyewe alivyokuwa na gubu, mwanamke mwenyewe sura ngumu, eh? Mume wake hana hata haja ya kutoka naye. Nakwambia kitaka kutoka tu simu, baby Zuu uko wapi tutoke? Tunatoka. Sasa shida mwanaume mwenyewe kibamia shoga yangu. Yaani mimi nakwambia siliziki kwa lolote. Yaani pale tunavutana tunagombana bure tu na yule mwanamke. Yaani hamna lolote linaloendelea.
Kibamia.
Mwenzangu, mimi hata nashindwa sijui nifanyeje. Kwa kweli ni hali ya hatari.
Dada, nimesikia matatizo yako hapo, napiga simu. Wanaume za watu wa nini siku hizi dadangu? Tupo vijana, tuna nguvu, tupo kongi. Wanaume za watu wapeleka wapi dadangu, eh?
Kaka, una magari mangapi hapo ulipo?
Gari sina.
Hela unazo?
Hela za kula tu 2000 5000 ninazo.
Sasa 2000 5,000 nataka uje uongee na nani kwanza kwa mfano yani? Wewe unadhani wanaume watu sisi tunawapendea hivi hivi?
Ulisema kwamba yule ni kibamia. Mimi na sifa nyingi.
Wanaume rijali, sio ukubwa wa rungu lako lolokuwa nalo. Kikubwa ni hii wewe mjini hapa. Nzuri pesa tu wewe na hilo rungu lako nenda kajinani mwenyewe.
Waume za watu wana pesa eh? Dada we, dada.
Katafute hela kwanza.
Tu hela. Dada habari?
Safi za kwako.
Salama kabisa. Sijui ndo wewe Dar News TV.
Dar News TV, yes. Ndo sisi.
Nimefurahi sana kukuona hisi.
Nashukuru sana.
Sasa dada, na biashara kidogo. Naomba unipe masikio yako dakika 2 tu. Karibu hapa kidogo. Nikuweze kuonyesha bidhaa zetu dadangu.
Naomba uwahi basi kwa sababu muda unaenda, afu mimi sina hela. Sasa biashara yote ukinionyesha sina hela inakuwaje?
Hamna, tuna nani tu dadangu. Karibu.
Unauza mashuka ya Kimasai?
Hapana wewe star bwana, sema star bwana.
Ah.
Wewe umkuonyesha star sehemu mbaya bwana. Karibu dadangu, njoo kaa hapa.
Haya bwana, asante sana.
Kaa hapo dadangu.
Asante. Ila mimi na viatu tutachafua.
Wewe kaa tu, kaa dadangu, na amani.
Ah, Bwana Yesu.
Aha. Safi sana dadangu.
Tuone hizo biashara ulizokuwa nazo.
Aha. Sasa dadangu,
Sasa mbona biashara yenyewe unaweka pembeni?
subiri. Mimi ni mchora tattoo.
Oh, sasa unasema hivyo.
Mimi mchora tattoo dadangu, hasa kwa mastaa wote Bongo hii. Mimi ndio nimewachora tattoo. Hauna mtu unayempenda dadangu kwa kweli?
Yupo umri huu mimi nitakosa mtu wa kumpenda?
Kwa kweli.
Yupo.
Sasa tunachora tattoo kwa mfano, unaweza ukaweka hapa tattoo ya mpendwa wako unayempenda. Zingine unakaka kwenye kifua hapa. Nyingine unaweza ukapiga sehemu yoyote ile nzuri kwa mfano. Kuna tattoo hizi. Kazi.
Sio kama nakupangia kazi wewe mwenyewe unanipangia kunichora tattoo sehemu mbele sitaki.
Ondoka, ondoka.
Na siondoki nakaa hapa hapa.
Dada, nitakuchora tattoo. Sasa hivi nakuchora ya maziwa.
Hebu kwenda.
Ondoka.
Mijitu mingine si uliumbwaje na Mungu.
Dada, unakuwa star, unakuwa mshamba, mshamba rafiki yangu.
Kama taira.
Star mshamba.
Kibaka wewe.
Ah.
No, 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 no.
Ila hongera. Ah, sio kwa zigo hilo.